Haya, haya, haya. Suba oye! Suba oye! Wamama oye! Nyang'reswa oye! Haya, erokamano. Your Excellency, the Deputy President, my friend, brother, age mate, and friend, Professor Abraham Kithure Kindiki, Governor Homa Bay County, my friend Gladys Nyasuna Wanga, Cabinet Secretaries present, let me recognize, I call her Techno, Madam Rebecca Miano, Principal Secretaries led by our own Raymond Omolo, together with other principal secretaries, they will be introduced. All members of parliament present, including my brother from Kuria East, Kitayama, the regional commissioner for Nyanza, together with your team, members of county assembly and other dignitaries. I don't have much to say today because this is a very special day. This day was a day that I planned a date with my women. Your Excellency, in this constituency, when I was the MP and even now, all the women in this constituency are my wives. Ama namna gani? Tulikubaliana na bwana zao, daytime they are my wives, usiku wanarudi kwa bwana zao, si ndio? So today I had a date with the women. But I want to just say two things. Because leo ni siku ya pesa. Hatutaki maneno mingi. Ni siku ya pesa. Within 40 minutes tumemaliza, tunaenda sehemu zingine. Deputy President anarudi, ako na functions mbili, na governor wetu anaenda mpaka Siaya. Kwa hivyo hatutaongea sana. Ukiitwa hapa ni maneno moja na unakaa. Wacha niseme yangu. Today is my day. I don't want to say much. But I know Suba South and this region in general, come 2027, will vote for William Samoei Ruto. Wangapi watapigia Ruto kura? Nione kwa mkono. Ji adi mabiro gone Ruto kura 2027? Ane gi bat. Thank you very much. Haya. Sasa wacha what I want to do, Haya, sasa, ngoja, ngoja. Wacha nikaribishe hapa Principal Secretary Interior, our own son Raymond Omolo, to introduce his colleagues, say a word, and then I will call my colleague to say a word. Then we move to the political class. Only one MP or two will speak. Then we go to the bosses. Sawa sawa. Ray. Rwakna uru Ray, utimoru koda nade?
Josuba oye! Jogwasi oye! Mine untie? Mine umor? To mine uil? Kawuono wabiro konyo Nyang' mondo otimu nade? Nyang' otimu nade? Mheshimiwa Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Homa Bay, mawaziri, Waziri Mbadi na Waziri Miano, my colleagues, the Principal Secretary, wajumbe na viongozi wengine, Na wakaaji wa Suba na Homa Bay na wanawake kijumla, nawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! Kawacho ni harambee, to wacho ni tutam. Harambee! Mheshimiwa Ruto na Deputy President. Kwa sababu ya masaa, nataka niombe wenzangu makatibu wakuje hapa ndio niwatambue, alafu tuendelee na program. Kwa sababu tumekuja kwa hiari ama kwa mwaliko wa waziri wetu Mheshimiwa Mbadi ili tusaidie wakina mama, ningependa kusema tu mambo mawili. Jambo la kwanza, wanawake ni watu muhimu sana, na akina mama wako na mchango kubwa kwa familia na kwa jamii. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Mbadi alitualika tukuje tupangane na nyinyi, na ile mchango ama mambo ingine mtapata kutoka hapa leo itachangia kwa ukubwa kuendeleza maisha ya wakina mama, maisha ya jamii na hata watoto wetu. Na mimi kama katibu wa usalama tutasimama kwa pamoja na kuendesha mambo zingine za serikali. Jambo la muhimu kwa kina mama, tupeleke watoto wetu shule, na hii serikali ya William Ruto katika kaunti ya Homa Bay kuna masoko 12 ambayo zinaendelea kujengwa, na kuna mambo ya barabara na maendeleo zingine. Na kwa hizo soko 12, tatu ziko hapa Suba. Ndio kwa sababu kama kijana wenyu na kama kiongozi ambaye anasaidia rais kwa serikali, tunasema President Ruto has delivered for the people of Homa Bay, he has delivered for the people of this region, and he has also delivered for the country. And that is why we are going to give him another opportunity next year to serve his second term to continue on the path of development of this country. Kwa ufupi, niko na mwenzangu hapa anaitwa Betsy Njagi, wacha awasalimu.
Your Excellency, the Deputy President, I'll ride on the protocols observed, nikitambua Mama County Mheshimiwa Gladys Wanga, nawasalimu watu wa Suba, watu wa Homa Bay. Jo Suba untie? Jo Homa Bay untie? Mko salama? Mko salama? Mimi naitwa Betsy Njagi, nasimamia uchumi samawati na masuala ya wavuvi. Deputy President atakuja awaelezee ile mipango tuko nayo kwa serikali ya Dr. William Ruto ya wavuvi na wamama wako ndani kwa hiyo mipango. Asanteni sana nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
God is good. Kwa majina naitwa Umi Bashir, mimi ni katibu mkuu katika Wizara wa Utamaduni, Sanaa na Turathi. Nafurahi sana kuwa hapa. Your Excellency Deputy President, I'll stand on all the protocols observed. Nafurahi sana kuwa hapa. Wamama oye! Wamama oye! Waziri wenu anatosha ama hatoshi? Thank you, God bless you.
Bwana asifiwe. Mi naitwa Boniface Makokha, katibu katika economic planning, mpangilio ya uchumi chini ya Waziri Mbadi, na tuna mipangilio mizuri juu ya uchumi wa hii nchi. Asante sana Deputy President kwa kukuja hapa pamoja na waziri. Tumeanzisha mpango unaitwa Gumzo la Uchumi Mashinani, na hapa ndio tunaanzia. Asanteni sana.
Yes. Jo Suba untie? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio PS, lakini nimetumwa na PS wangu wa Public Works, Bwana Joel Arumonyang kumwakilisha kwa kuendeleza maendeleo ya kina mama. Urwako. An Fred Ouma Okendo, an Rarieda, Siaya County. Ero uru kamano.